Mwanaafrika Mashariki, karibu ndani ya DADAZ ya EATV Together. Tunawakilisha ikiwa leo ni Jumatatu tulivu kabisa baada ya kutoka mapumziko mafupi. Tumerejea hapa kwa ajili ya kuendeleza gurudumu hili la DADAZ kama kawaida ndani humu ndani, na kwa siku peke yangu. Mimi naitwa Mwanne, niko na Boke, lakini pia niko na Sara.
Niambie. Umeniita kama Dully Sykes anavyoniitaga.
Akauma Boke, wazima kabisa,
Wazima, mambo vipi?
Wazima.
habari poa kabisa za weekend.
Weekend ilikuwa nzuri sana, nashukuru Mungu tumerudi tena hapa, lakini weekend ilikuwa nzuri sana.
Nzuri.
Nimekuona mmetafuta fulani hivi
Umeniona eh? The weekend was good.
kwenye show moja ya bidada moja.
No, weekend ilikuwa nzuri na ulikuwa na ubaya kidogo, lakini mwisho wa siku tuko nani, tuko poa.
Pole.
Tuko okay, naona green leo on point. Green umeziona leo on point.
Naona green zenu, mimi sina green.
Zimetulia kabisa.
Mimi sina green.
Basi sawa, kama kawaida dada zinatupata kupitia EATV Together tunawakilisha, lakini kama hiyo haitoshi, tunakuwa live kupitia Facebook page yetu na pia tunakuwa live kupitia YouTube channel. Kwa hiyo unavyopaswa kufanya wewe ni kuingia YouTube sasa hivi, andika East Africa Television pale utatuona live, lakini usisahau kusubscribe. Mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaanza na soga ya kwanza. Sawa. Soga ya kwanza tunazungumzia swala zima la wewe binafsi unapokuwa na hasira unatumia njia gani ili kuziondosha hasira zako ama kuzipunguza hasira zako. Umepata uzuri Boke hapo?
Mhm.
Si ndio?
Ndio.
Umepata uzuri hapo, wewe unatumia njia gani kupunguza hasira zako Boke?
Hii ni trending topic yetu ya kwanza, si ndio?
Yes. Vipi?
No.
Una load.
Nilikuwa na so the reason why kila Jumatatu tunaongelea ni Professional Monday hapa kwenye DADAZ, yes.
Ndio.
Na trending topic yetu ya kwanza ya leo kwamba unatumia njia gani kutuliza hasira zako inatokana kwa sababu weekend hii kule Uganda kulikuwa na mashindano ya Miss Uganda 2019 ambapo mmoja wa watangazaji au host wa hayo mashindano alikuwa anaitwa Anita Fabiola, lakini Zari alikuwa chief judge wa hayo mashindano. Kwa hiyo sasa pale kulikuwa na mkanganyiko fulani hivi wakati chief judge ameitwa on stage kwenda kutaja washindi top 5 ile kutaja mshindi huyu mpaka hehe.
Mhm.
Kama clip ndo unaiona hiyo hapo. Kwa hiyo kukawa na majibizano pale kati ya chief judge ambaye ni Zari na host wa hiyo event ambaye ni Anita Fabiola ambaye ni mtangazaji maarufu tu huko Uganda. Sasa ikaja watu wengi wakawa wameguswa sana na hicho kilichotokea, kwa sababu wengi walikuwa wanasema kwamba Zari alikuwa amemkosea heshima host wa hiyo shughuli nzima. Imagine chief judge anakuja on stage alafu anaanza kukutolea maneno ya kashfa, anamwambia oh, mimi sifanyi admin work, anamrushia makaratasi, anaanza kuongea sijui wanawake inabidi tusapotiane, oh nilikuwa namshtua shtua tu nimuone atahandle vipi pressure, labda anajiona yeye yuko better kushinda mimi.
Mm. Yani.
Yani kuna maneno mengi sana ameongea, kapelekea watu waanze kumzomea pale na nini, lakini yule host sasa Anita Fabiola, kusema kweli, jinsi alivyohandle ile situation, alihandle, wazungu wanasema with poise, alikuwa calm na collected, akawa anamsii tu, dada, tunaomba tulia basi, hapa tuko kwenye kujibizana, mimi na wewe tuko hapa kwa sababu ya Miss Uganda, huu usiku ni wa Miss Uganda, sio wa mambo mengine kabisa.
Mhm. Professional. Mhm. Mm.
Kwa hiyo hakupandwa na jazba kama ambavyo Zari alivyopandwa na jazba, lakini alijaribu kutulia na kuweza kucontrol ile situation. Yani alitumia ule uhost wake vizuri sana, kwa sababu hiyo ndio kazi ambayo alikuwa anafanya. Ndio maana tukaja hapa tukauliza, unafanya nini kucontrol hasira zako?
Na hapo pia isitoshe katika hilo tukio wakati linaendelea kutokea, lakini pia kuko na wageni tofauti katika hiyo Miss Uganda, akiwemo Miss World ambaye alikuja kutembea tu Uganda na mwisho akaalikwa, anaondoka na nini nyumbani kwake.
Mhm. Picha gani kaipata?
Yes. Kwa hiyo sasa unajua wakati mwingine kuna hii kwamba mtu as a human being ukiwa chokonolewa kidogo tu hivi, yani kwa mfano mtu aje hapa akumwagie maji usoni, yani naturally
Eh.
Ghafla.
wewe utakuwa provoked, alafu na wewe uta react, unaona.
Utapanic. Mhm.
Lakini ukisha master the art ya kuwa calm kwenye situation ambayo inakutaka wewe uwe provoked au act in a certain way, unakuwa unaweza kuepuka vitu vingi sana.
Sana.
Na ni si rahisi, ina take practice sana kuwa calm kwenye situation ambayo inakufanyisha uwe na hasira. Sio watu wengi wanaweza. Kibinadamu mtu akikutukana tusi sasa hivi na wewe utamrudishia tusi, si ndio?
Mhm.
Lakini kama mtu anaweza akakutukana tusi sasa hivi afu ukamwangalia ukasmile ukaendelea na mambo yako, unaepusha vitu vingi sana. So mimi I've been practicing hiyo kwa muda mrefu sana.
Sijafika bado napotaka kufika, lakini so far mimi unaweza ukaniambia kitu nikakuangalia nikasmile, yani nikakujibu kimoyoni. Yani ukifungua moyo nilichokujibu wewe mwenyewe unaweza ukazimia.
Unaona mwenyewe unaweza kukimbia.
Lakini au naweza nikakujibu in a sarcastic way. Wewe mwenyewe hata usiipate, lakini mimi nakujibu in a sarcastic way. Yani kwamba najaribu kuneutralize. Kama una akili utaelewa nimemaanisha nini. Kama huna akili mpumbavu, basi utaendelea na maisha kama kawaida. Lakini yani uje hapo nitukane, alafu mimi nikurudishie, yani sio mara moja kwa mwaka uwaga natokaga like that.
Na inategemea na mazingira.
Na inategemea na mazingira pia, na inategemea umefika wapi. Yani naweza kukuvumilia, nimekuvumilia, nimekuvumilia muda mrefu, muda mrefu, sasa umenishinda. Kwa hiyo msubiri nikumwagia hayo pap, lakini najaribu kucontrol sana hata nikiwa barabarani. Unajua barabarani ugomvi uko mwingi sana. So najaribu sana kucontrol hata nikiwa barabarani, just kuepusha mambo mengine, kwa sababu so far imagine yule Anita angereact pale na yani ingekuwa vurugu, mashindano yasingeenda.
Yani wangeharibu kazi. Lakini pia mimi kwa upande mwingine naona huyu Zari alivyofanya hivi, kwa upande wangu mimi nilikuwa simjui Anita.
Sara, kwa upande wako ikoje?
Kusema ukweli nilikuwa sijui kama kuna mtangazaji anaitwa Anita, anatokea Uganda. Yeye kwa nafasi nyingine anaweza kuona kwamba amefanya vile kumwaibisha mwenzake, au amefanya vile kwa sababu maybe wana mavitu yao nyuma ya pazia, sisi hatujui. Lakini kamfanya mwenzake amezidi kujulikana, na ukiangalia tuende mbele turudi nyuma, dem kisu bwana.
Tuje kwako wewe sasa, kwa maoni yako wewe unatumia njia gani kupunguza hasira zako ama kutuliza?
Mimi bado najifunza kwa sababu na short temper sana. Yaani kitu kidogo waga na panic, lakini kadri ninavyozidi kukua nazidi kujifunza jinsi ya kucontrol hasira zangu. Kwa hiyo mimi nikiona kama unaniprovoke, inategemea na mazingira. Kama mazingira yanaruhusu aisee, sikuachi salama. Vita ni vita.
Kwa hiyo kama kwa kina Boke.
Vita ni vita kama kina Boke. Yaani anaona mazingira yanaruhusu mimi eti unaniletea mambo yako afu eti nikuangalie tu hivi. Yaani naona sasa haya mazingira yanaruhusu mimi ku get crazy, nionyeshe my devils wakipanda kichwani. I say I will show you my true colors. Lakini kama naangalia na mazingira ya kazini nini, nita control, lakini dawa itachemka nje. Nitakufuata tu. Yaani nitasubiria yaani siwezi kukuacha salama.
Yaani ukubali libaki pale pale.
Mimi siwezi kukuacha eti nisikusubiri. Nitasubiri hata siku nyingine tu, kwa sababu shuleni kuna kumbuka nilipokuwa nasoma kuna huyu mdada alikuwa yupo juu yangu. Umeona? Mimi nikaa ni mdogo, siwezi kushindana naye kumpiga nini. So nikapotezea, lakini kile kitu natembea nacho. Kwa siku tulikuwa tumepanga kwenye mstari tunachukua chakula, makande yale, huwezi amini, nijifanya kama yani nimejifanya kama nimekosea, nikamwagia yale makande ya moto. Yeah.
Wewe ya uso ya wapi sasa?
Mimi wewe nikamwagia, nimwagia kwenye shati, yani unajua tunaenda prep, nikamwagia, roho yangu ikalizika. Sasa like okay, ulinionea nikashindwa kukuonyesha hasira zangu, nimemalizia hasira zangu hapo, now you can leave.
Kwa hiyo ulikula tena au ulichukua ya pili?
Nilipewa adhabu, lakini nishajua nishakuumiza, nishakuunguza.
Mimi kwa upande wangu bwana, kuhusiana na jinsi gani naweza nikatuliza hasira zangu kwa njia gani? Kama kikubwa mazingira kwanza atachangia, eh? Kama mazingira atachangia, kama mazingira yanaruhusu, tutamalizana tu hapo hapo, siwezi kufa na deni.
Mimi siwezi.
Umenipata uzuri, kwa sababu usiku unakuwaga mrefu, huwezi kujua lolote linaweza kutokea usiku. Kufa na deni siwezi, kama mazingira yanaruhusu tutamalizana tu kinaga ubaga, lakini kama mazingira hayaruhusu nitakuacha tu, kwa sababu kuna siku moja, sitaki kumtaja mtu, lakini nilikuwa nimeenda sehemu nataka kwenda kunywa chai, nimekorogewa chai, nimewekewa pale kila kitu, kulikuwa kuna watu kama wanne watano, watu wanawake watupu. Akasema nataka nikae siti ambayo nilikuwa nataka nikae, kuna mtu alikuwa amekaa, akainuka yeye. Alivyoinuka nikasema ngoja nikae hii siti niitoe vizuri nishuke, si ndo najienda kukaa hivi, ile nataka ningeanguka chini wallahi.
Okay. Akasogeza kiti hapo.
Kachukua mtu mzima alikotoka, ukachukua kile kiti kaja kukivuta. Rrr. Yaani kile kitu ambacho mimi ndio, hebu just imagine ndio ningekuwa hivi bidu chali miguu juu kifo cha mende.
Sasa uliangukiaje?
Sijawahi yani niko yani ndio sijamalizia kukaa, ile kiti kakichukua hivi, kila mtu pale like what?
Na
Eh? Yaani wanashangaa nini kiendelea, afu mimi nilikuwa nacheka kwa dharau. Lakini kile kicheko peke yake kilikuwa jibu.
mazingira.
Umenipata uzuri, kwa sababu mtu mzima sikutaka, ningetaka kumuonyesha mazingira the way watu tunavyoishi pia tunayaweza, lakini nikacheka kile kicheko cha kejeli cha batoani wenyewe tunasema. Ehe, umenipata uzuri. Kwa hivyo nikamalizana hivyo. Ila kwa namna moja ama nyingine, mimi mtu kama huo nakuwa naachana naye tu. Yaani jibu la mjinga siku zote ni kaa kimya, na siku zote Mtu wewe mtu mzima ukivuliwa nguo lazima uchutame, na kingine chizi akikunyang'anya nguo zako barabarani usimkimbize.
Ni kukaa kimya.
Manake mtaonekana wote wandazimu machizi, jamani wewe machizi hao kama tena hao.
Maana tunaonekana wote machizi.
Kumbe wewe unazikimbilia nguo zako uvae ujistiri, bora ukajificha huko watu wakulete nguo, ule chizi mwache na zile nguo, utanunua nyingine.
Yes. Yeah.
Unapata uzuri? Habari iko namna hiyo, mambo complete. Ehe, mapumziko mafupi mtazamaji wa EATV kupitia DADAZ, tukirudi hapa soga ya pili itahusika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational kozi katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0715 075 840 au 0766 348652.
Dar es Salaam 88.1 FM.
East Africa Radio.
Together tunawakilisha.
Ya mbele mtazamaji, kama ndo kwanza wafungulia runinga yako hujachelewa bado, ndo kwanza tumeingia katika soga ya pili ambapo tunazungumzia marafiki kutoheshimu sehemu za biashara za rafiki zao. Mie tena nimetoka hapa nimeenda kwa rafiki yangu yoyote, kama ni Eliza dukani kwake, kama ni Joa, basi nimekaa tena pale, siangalii kaka nani, kuna nani na nani, wateja wako pale. Mie tena na babwaja, utafikiri nimekunywa maji ya toilet. Naongea mama mambo yasohusu yasopendeza katika masikoni mwa watu. Huwezi mtu alokaa pale, kila mtu ana nani, ana maadili yake alikotoka.
Ah.
Lakini mtu wewe unaongea tu, unaongea uheshimu biashara hapo, unaona kama upo kijiweni.
Vipi?
Unaizungumziaje tabia hii?
Umenikumbusha nilikuwapo siku moja hapo saluni hapo, amekuja mtu huyo jamani, kaporomosha, tunalisitiri, naomba tu tulisitiri kwa sababu
Ehe, tuna jina zoni tunalisia.
Mwenzangu kapuni eh?
hatuwezi, kwa sababu conflict of interest.
Hatuwezi.
Sana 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 sana.
Ila da kaja mtu kaporomosha lugha ni chafu. Yaani sitaki, sijui niwaambie ni chafu kiasi gani. Ni ile chafu ambayo huwezi hata kuistomach, wewe mwenyewe unaumia ndani kwa ndani, yani tumbo linaumia like
Ulituhadisia. Tumbo la uzazi linatikisika.
Afu yeye hana habari, ni anatukana kwa sauti. Unaona? So mimi nikamwambia wale wafanyakazi wa pale, nikamwambia personally I'm uncomfortable kwa sababu mimi ni mteja niko hapa, alafu huyu mtu mbona anatukana hivyo? Yaani wakimwambia basi kaa kimya, wakimwambia basi bwana wewe kuna wateja kaa kimya, yaani ndio wamemfungulia sasa.
Ndo anazidisha sauti, ongeza sauti.
Yaani ndio, sijui mnanielewa lugha chafu, sijui unanielewa lugha chafu ambayo lugha ya
Au utakuwa na usonji. Utakuwa na usonji.
Mwane bwana.
achana na hiyo sinanilio, lugha chafu ambayo you can't even stomach it. Wewe mwenyewe ni vitu vinakuboil huku, yani kwa nguvu, umeelewa? Anaenda mbele, anarudi nyuma, anatukana wote mule ndani, anatukana, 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 anatukana.
Ndani anazunguka.
Mwenye biashara hakuwepo pale, walikuwepo wafanyakazi wake. Nikamwambia laiti mwenye biashara angekuwepo hapa, sidhani kama angependa, kwa sababu hapa panakuja watu mbalimbali, alafu pia inavyoonekana yule ni rafiki yake mwenye biashara, umeona?
Asingeruhusu.
So she was very comfortable pale. Nikamwambia wale wafanyakazi pale, nikamwambia nyinyi ndio mnamuendekeza, kwa sababu hata kama ni rafiki yake bosi, haimaanishi aje hapa kwenye biashara atukane matusi ya nguoni kiasi hicho, lugha chafu Sijui mnanielewa, iliyopitiliza like that. Hamjui nani yuko hapa, hamjui watu, yani watu wako tofauti tofauti. Hii sehemu ya biashara bwana, kama anataka kwenda kuongea hiyo lugha chafu, yeye hana manners kabisa, aende sehemu nyingine. Wakasema wameelewa kwamba watamwambia, akasema huyu bwana ni chizi nini. Nikamwambia hapana,
Mbona
Chizi?
mmemwendekeza.
kuingua akatembea barabarani?
Umeona? Alafu siku nyingine si nikakutana naye tena
Ehe.
Hapo hapo.
hapo hapo, nikakutana naye tena, yule pale ni regular, nikakutana naye tena.
Hapo hapo. Na una bahati naye.
Ah, he. Yani si akanifurumushia na mimi sasa. Akaniambia, kwanza anaanza kwambia, yani wewe mimi kila nikija lazima na wewe uje. Mbona wewe butusi?
Le, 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 le.
Yani sijamjibu, yani nimeendelea tu na shughuli zangu kama sijamuona. Nikasema huyu ndo alivyo, yani akiongea ndo hivyo na lugha chafu, lugha chafu mbaya. Yani akiongea na lugha chafu hivyo. Na wanasema yeye ndo alivyo, nikamwambia but no, sio sehemu ya biashara. Yani mimi we're not cool like
Kwa nini ulimchelewesha?
Kwani ulimcheleweshea?
that.
Kwa nini usimpe matusi yake ya Kiingereza angetulia?
Ni mtu mzima, ni mtu mzima, ni mtu mzima ajiheshimu kweli, lakini mtu mzima ambaye nikaona kwamba okay, nikianza kujibishana naye huyu mtu mzima hapa, kwanza akili yake nishaona tayari kofia tu, tutakuwepo wote tutaonekana wapumbavu.
Mtu mzima ajiheshimu. Kachanganyikiwa na maisha.
Kwa hiyo bora tu nikae kimya, lakini mtu mzima ambaye yani ana lugha chafu ambayo yani,
Mtu mzima boki anaogea pipa.
kwa
Ungempa tu mazima akatulia.
hiyo yani watu kuheshimu marafiki, especially kuheshimu nani, ni lazima uheshimu sehemu ya biashara, hata kama nyinyi marafiki, lakini jua mwenzako pale anafanya biashara.
Mazingira ya.
Huwezi ukaenda pale as if you own the place, as if you think kwamba you can do anything you want pale. It's not like that, yani kabisa.
Ah, sawa ndugu wangu, ndio umeenda saluni kwa rafiki yako, umeenda kwa nani kudamshi, shoga rafiki zaidi wa huyo ulomfuata. Mama anakuja kuporomosha maneno sio ya nchi yayo, unajizungumziaje hayo?
Kwa upande wangu mimi nadhani kwanza mtu ambaye anatumia lugha chafu ni nature yake mwenyewe. Ni mtu ambaye ashazoea kutumia hiyo lugha. Unajua kuna mtu mwingine anatumia lugha chafu endapo maybe limemteleza mdomoni au amepatwa na hasira tu kalipoka bahati mbaya, lakini kuna watu wengine jamani hawawezi kutukana hata kidogo. Huji kumsikia anaongea lugha chafu. Kwa hiyo mimi nahisi marafiki, kama ushajijua mimi na rafiki ambaye mdomo wake ni mchafu, ana lugha chafu, ni bora tu ukija kwenye mazingira yangu ya kazi afu ukanifanyia hivyo, mimi sitakuacha salama. Yaani sitakuacha na kuangalia hivi unaniharibia mazingira yangu, unaniharibia biashara yangu kwa sababu wewe mwenyewe umejiendekeza hivyo. Nitakwambia aisee, umekuja kwenye kazi yangu, naomba heshimu biashara yangu. Lugha chafu tuongee tukiwa wawili. Lakini once ukija kwenye biashara yangu na unajua ni sehemu yangu ya kazi, naomba uheshimu mazingira yangu ya kazi. Sihitaji mambo yako ya matusi ya nini, malizia huko. Kwa sababu wanakuja watu wa kila aina. Kuna mwingine atakuja na mtoto, kuna mwingine ni mtu mzima. Hivi imagine mtu kaja kusema saluni kwangu, ana mtoto mdogo, afu unatoa hayo matusi, anajifunza nini? Kwa hiyo mimi kama nakujua upo hivyo, siwezi kukuruhusu. Na pia na mimi mwenyewe najitahidi kutokuwa na watu marafiki wa aina hiyo kwenye maisha yangu. Yes.
Hilo kikubwa sisi wenyewe kwanza tuangalie marafiki zetu, type zako unaendana nao, wasije kakuzalilisha siku mbele za watu wakakuvua nguo ukweni. Unapata uzuri kwa sababu mtu unapokuja kwenye biashara ya mtu, haijalishi, angalia pale. Pale kuna watu tofauti, na kila mtu ana maadili yake na kila mtu ana hulka zake. Wengine wastaarabu wana mazingira ya kistaarabu, midomo mchafu hawapendi.
Kabisa.
Wewe hulka yako uliotoka nayo nyumbani kwenu huko kwa wazazi wako, unataka kuja kuileta kwenye maeneo ya watu, utakuja kuadhirika siku moja. Kwa hiyo inapaswa tubadilike, kila mtu mwenye tabia mbovu ya kutoa maneno machafu katika kadamnasi ya watu. Haijalishi kwenye biashara, hata nyumbani tu kwa mtu umealikwa shughuli umekwenda, basi kama umeenda kwenye shughuli tulia kwenye shughuli, kama umekwenda kwenye biashara tulia kwenye biashara, fuata kilichokuleta.
Au mazingira ya kawaida.
Kama ni nywele shonea, kama ni kucha bandika, kama umekuja kununua nguo nunua nguo yako, ondoka. Ile mitusi yako nenda nyumbani kwako kwenye maeneo yako, tukana mpaka uchoke.
Tukana huko.
Kaa chumbani kwako tukana na mumeo mpaka umalize.
Jitukane mwenyewe.
Lakini sio unakuta kwenye maeneo ya watu, mazingira ya watu, watu wamekaa na starehe zao na heshima zao,
Yes, true.
Unaanza tu.
unakuja kuiporomosha mitusi
Yes.
Tena mazito.
sio ya nchi. Haya, kuna waheshimiwa pale.
Yes.
Sehemu nyingine watu mpaka waheshimiwa wanakuwa wanaenda katika maeneo yao ya kazi ya biashara.
Kweli kabisa, kweli.
Haya, unakwenda pale unamfukuzia mwenzio wateja.
Na haipendezi kwa mwanamke.
Na wewe pia unapoona mtu anakuharibia shughuli yako au anakuharibia biashara yako, mpe mazima, mpe maneno yako takatifu, usimwogope, mwambie bibi stop, kadi tatu.
Haipendezi. Hata kama ni rafiki yako.
Yeah.
Mwanne, tuna maneno mazuri hapa kutoka the Kilimanjaro Institute of Technology and Management iliko Sinza na Mwenge Mapambano jijini Dar es Salaam, ambayo inatangaza nafasi za mpya za masomo kwa muhula ambao utaanza Oktoba mwaka huu.
Ndio.
Na nafasi za masomo kwa kozi ya IT, Business Administration, Procurement and Supplies, Accountancy, Alafu chuo kinatoa, yani kila kikipata wanafunzi na wakihitimu pale, wengi wanajiajiri wenyewe na wanaajiriwa, na wale ambao wanaamua kuendelea na masomo ya chuo kikuu wanakuwa wanafanya vizuri sana kwenye masomo yao. Lakini chuo pia kinatoa kozi fupi kama vile ya umeme, CCTV camera, hotel management, front desk, vitu kama hivyo ambavyo wewe unadhani kwamba unaweza ukasoma kozi ya muda mfupi na ukaweza kujiajiri au ukaweza kuajiriwa. Lakini kama unataka kwenda sasa kujiunga na chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management, namba za kupiga ni 0715075840 au namba ambayo ni 07, nairudia tena 0715075840 au 0766348652. Tunasema kila siku KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa maendeleo ya viwanda.
Yes.
Mwanne leo tuna exclusive interview na Seyi Shay ambaye ataingia hapa muda si mrefu kwenye mtukati yetu ya leo.
Basa sana sana.
Tuko very excited hapa, ndio maana unaona kwamba yes.
Na tunazungumzia muziki, tunazungumzia biashara ya muziki na maisha.
Kamkawakula. Yes.
Maisha, yes, maisha yake kama yeye mwanamuziki mkubwa kutoka Nigeria, na jinsi ambavyo ameifanya muziki iwe biashara. Najua leo ni Jumatatu na tunaita Professional Monday hapa. Sasa yeye amewezaje kufanya muziki ukawa biashara na pia na maisha yake, kwa sababu Seyi Shay ni mwanamuziki mkubwa kule Nigeria. So we're very privileged and very honored kuwa naye kwenye DADAZ leo. So up next, Mtukati.
Tuambie kuhusiana na hashtag what's up.
Hashtag Twitter.
Sio Twitter, ni Twitter.
Ah, Twitter.
Vyovyote bwana, kwa sababu ni hashtag basi fresh tu. Noma! Announcement please. Aha, ni kwa wana wote wa Twitani na lile show letu jipya la hashtag.
Ni mwendo wa kutupia hashtag 2.
Jinsi ya kushiriki kwenye kipindi cha hashtag.
Andika ujumbe wako kulingana na hashtag ya siku.
Kisha ujumbe wako utauona live kwenye TV yako katika kipindi cha hashtag. What?
Hashtag EATV MCM.
Man Crush Monday.
Hashtag EATV TPT.
Tag Post Tuesday.
Hashtag EATV WCW.
Woman Crush Wednesday.
Hashtag EATV TBT.
Throwback Thursday.
Hashtag EATV FFF.
Fun Fact Friday. Jumatatu hadi Ijumaa.
Kuanzia saa 10:30 mpaka saa 11 kamili jioni.
Hashtag baby.
Moshi 93.5 FM.
East Africa Radio.
Together tunawakilisha.
Jumatatu hii katika kipindi cha ujenzi, fahamu jinsi ya kutengeneza maua yanayotumika katika uzio wa kisasa.
Tunatumia nondo za milimita 12 zinasukwa. Lile ua moja linatoa, tunaweka mfuko mmoja na nusu.
Badili mwonekano wa sebule yako kwa kutumia TV shelf mpya na ya kisasa.
Tengeneza kitu ambacho kitoe muonekano mwingine tofauti, lakini iwe ni meza ambayo tunayotarajia iwe katika TV shelf.
Ukitaka kuongeza thamani ya nyumba yako, usikose kutazama kipindi cha ujenzi Jumatatu hii saa 3 kamili usiku EATV pekee.
Wiki hii kwenye Wakilisha. Kijana, simama na onyesha ubunifu wako.
Ubunifu unalipa na ubunifu pia ni ajira.
Huwezi jua utakufikisha wapi.
Faida ya mashine hii hapa ni kwanza ni goli jipya kwa mjasiriamali ambaye anataka kutengeneza hela ya haraka haraka.
Wakilisha kila Jumanne saa 3:30 usiku hapa EATV.
Welcome back. Hii ni DADAZ ya EastAfricaTV. Tuko very excited sasa hivi kwa sababu tuna Seyi Shay in the studio, yuko live kabisa, ready kufanya interview yetu ya interview yake leo ya kwanza hapa kwa EastAfricaTV kwenye DADAZ. Ni exclusive interview. Kwa hiyo ukiona kama tuna stutter kidogo ujue ni kwamba tuko starstruck. Alright, Seyi Shay ni mwanamuziki mkubwa sana Nigeria. Amefanya kazi na watu wengi wakubwa Nigeria akiwepo Patoranking, Wizkid, lakini hapa Tanzania pia amefanya kazi na Ommy Dimpoz na pia ana look forward kufanya kazi na watu wengine wakubwa tu hapa Tanzania. Say, you say call me Shay.
Call me Shay. Yes, call me Shay.
Yeah.
Because you know why I say call me Shay? Because often when I'm in East Africa, I say, hi, my name is Seyi Shay.
Yeah. Mm-hmm.
They say, Say?
Yes.
Say, Say, Shay. I say, no, Shay, Shay, not Say.
Shay.
So it's not Say Shay, it's Shay Shay.
It's Sh. Yes,
Shay Shay,
Yeah.
perfect.
Oh,
yeah?
Yeah.
okay.
See, that's something that I've learned today.
Mm-hmm.
Yeah.
So it's Shay Shay.
Yes.
All right. So you started singing when you were very young, and then you started singing in the choir, and you were born in the UK.
Very. That is it. That is true.
First of all, how was the shift from the UK and then back to Nigeria? Because then you came back to Nigeria and went to school there.
Mm-hmm.
Honestly, it was great. Like it was very simple, very easy for me because when I moved to Nigeria, the Afro beats was still cooking, cooking, cooking. It wasn't like as big as it is now. This is just 5 years ago, right? So everything has happened so fast.
Okay.
But when I moved into Nigeria, I moved under the wings of some already established people, right?
Mm-hmm.
Sound Sultan, who is a legend in our country in alternative music, and Flytime, which were the biggest promoters
Okay.
Mm-hmm.
out there. So they were helping me to find my feet. And I was recording music that wasn't the usual kind of music.
Yes.
So I brought something new, which is kind of like the contemporary alternative sound of Afro beats. So I was embraced pretty, pretty, pretty quickly.
Okay. So we know that you were born in UK and then grow up. You were born in UK and you were in a reality show on MTV, right?
That is true.
And you were five girls, something like that.
Five girls, yeah.
So how was it to be managed by Beyonce's father, Matthew Knowles, and how does it help you so far?
Yeah.
But as we know so far, they didn't go far. I mean, the reality show was done by that.
Mm-hmm.
So after the reality show was done, how does it help you?
To be honest with you, the experience with Matthew Knowles, Beyonce's dad, was a lesson that I can take for the rest of my life because he's a very disciplinarian man.
Yes.
All right, maybe you've read before how he used to train Destiny's Child and
Yes.
Mm-hmm.
everything, and he treated us pretty much the same, okay? Her mother was our stylist, the dad was our manager,
Oh.
Really?
the choreographer is her choreographer.
That's
So they used the same team for the five girls, but the five girls being from the UK,
okay.
Mm-hmm.
from different places, we didn't know each other.
Yeah.
We just got put in a group together.
Mm-hmm.
We did not grow up with each other like Destiny's Child.
Yeah.
So eventually, I think so many setbacks made us break up.
Mm-hmm. Oh, so
So yeah, we broke up, and then it was very sad, but I decided to come to Nigeria because I remember my mother telling me before she died, the day before she died, I think I had a dream you're going to go to Nigeria and you're going to be very, very successful.
Mm-hmm. Mm.
Sorry for making your life hell and telling you to be a doctor when you really want to be a musician.
yeah.
I
Yeah.
Uh-huh.
pray for you. Go, my child, to Nigeria. Then she died.
Oh, such a blessing.
Yeah, and then she died. So I was like, okay, I'm going to go to Nigeria.
Okay.
Okay, when you study music, ulikuwa unauchukulia as a hobby or business?
Always business, even when I was 6 years old.
Really?
Oh, yeah.
Yes, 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 yes.
Really?
It's just a blessing that I love what I
Yeah.
Music.
do. Yeah.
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 So.
Because a lot of people, so here's the thing, a lot of people, when they start the music business, they really take it as a hobby rather than a business.
True.
So when you go into it and then, oh, I can make money out of this,
Right.
Mm-hmm.
then you start thinking that I can make money out of this and then make it as a business.
Right.
But then for some, that's kind of like too late. And then you're like, I can't make money out of this because my strategies aren't well put together because I didn't think of it as a business.
Right.
So I'm really amazed that you thought of it as a business even when you were 6 years old. Who did somebody train you or something?
Well, because nobody trained me. Nobody really trained me. When I say I knew it was a business or it was going to be my business, it's because I knew that that is what I wanted to do for the rest of my life.
Mm-hmm.
And obviously, I knew that I needed to make a livelihood.
Oh,
And I knew that Michael Jackson looked rich.
yeah.
I knew Madonna looked rich. I knew that Whitney Houston looked rich.
Looks rich.
And I was like, this is how they must make their money,
I want to be rich.
Yeah.
right? So I want to be rich. And this is what I mean by, you know, but as I grew older, going through different management, it's really hard to find a good manager.
Uh-huh.
I would say that a lot of my setbacks in my career is because I have really not chosen the best business managers, right?
Mm-hmm. Okay.
So what I did was I went to school and at university I studied music business management, right?
Wow.
So now when I moved to Nigeria, I was acting like I know more than the manager. I went to school for this, I went to school for this. And it's really hard anyway to even find a really good manager that can handle the business on an international scale, especially if you want to be an international artist.
Mm-hmm.
So the truth is, your talent and the artist is important, but the team, the managers, the business side of everything has to be separate, and it is just as important.
So let's talk.
But apart from music, what do you like to do when you have a free time?
Dress up, put makeup on, change my hair, fashion.
Wow, wow.
I go to a lot of fashion shows.
Okay.
I want to start my own line, my own clothing at some point.
Oh.
I'm already kind of dabbling in that.
Okay.
And I'm really into skincare.
Mm-hmm.
So, because I've always had bad skin, you know?
Oh.
So I'm trying to develop, yeah.
Really? Your skin is perfect from over here.
This is makeup, you know, like, and makeup,
No, I can see your arms. Your skin is perfect.
Here, there's no makeup. The arms.
makeup and filter on Snapchat.
Oh.
But there's no filter here.
So let's talk about going back to Nigeria. As I've been looking for few, I mean, let's go back to Nigeria because you say that when you were in London, you tried to find few record labels, but they didn't want to work with you.
That's true.
And you decide to go back to Nigeria.
That's true.
And once you go to Nigeria, so sadly, you get a deal. They call you. So what do you think they never accept you when you are there and they see you when you're in Nigeria?
I think that Island Records, this is Universal, the people that signed me, they had a good vision for the future, right?
Yeah.
They knew that, okay, this girl, she's British, she has a strong song called Murder featuring Patoranking.
Yes.
The song went to number 8 on its own in the UK, without any label, without anybody.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
So they said, hey, this is a good thing to maybe invest in. When they finally signed with me, I was like, oh, I've been trying to sign with you for so many years. But anyway, I stayed with them for 3 years. They didn't do anything for me. Why?
Oh.
Because they didn't know what to do. Why? Because still, even 4 years ago, Afrobeats was still new for the rest of the world, right?
Okay.
I was the first female to get a record deal internationally. All right, forget what you heard.
Yeah. Yeah.
And at that point, I was still like an experiment. Do you understand?
Yeah.
So they don't know what to do at that point.
Oh.
So it was just a lot of waiting, a lot of hoping, a lot of praying. Again, like I said, back to management. If you don't have a great, strong management team to handle your business for you, they too, they don't know how to push.
Mm-hmm.
So everything was kind of still like experimental stage for me at that point.
Yeah.
But thank God, I've left the label, and Afrobeats now has become so huge on its own.
Wow.
No.
So, yeah.
You talked about setbacks, you talked about some of the challenges that you faced, but let's talk about your first album. Your first album was Call Me Seyi or Shay.
Seyi or Shay? Yes.
Yes. What did you learn from your first album?
Well, I tell you now, I'm never going to put so many songs on an album ever again. I put 18 songs on one album, and it's too much.
Mm-hmm.
Honestly, it's too much. But what happened was it was my first album, produced by myself, you know.
Mm-hmm.
Okay.
And so I think I've just got really excited, and I thought that maybe it was like back in the day where you could put 20-something songs on an album. Actually, nowadays, songs are getting shorter and nobody's doing albums anymore.
Yeah.
Everybody's doing EPs, which is the short version of an album, right?
Yeah.
So I think what happened was I had more songs than I had more money, than I had money, right?
Okay.
So I couldn't push everything.
Yeah.
But thankfully, right now, Touch Me Now, Now, right now, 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 now. That really did well, especially out here.
Yeah.
Thank you, guys. Love you. Mwah. And Murder did very well
Murder did
Yes.
because that's what got me my record deal.
very well. Yeah.
And a number of other songs did really well too. But what I've learned is that sometimes less is more.
Mm-hmm.
And definitely, again, management, management, management.
So you have an accent.
Team, team, team.
In my knowledge, my No, maybe you can correct me. In Nigeria, you have a certain accent, but you don't have it.
Mm-hmm.
Is it difficult for you, or when you go back to Nigeria, do you switch? Or is it, you do switch, right?
I do. Yeah. I speak Pidgin, which is broken English.
Yeah.
I speak Yoruba, which is my native tongue.
Your mother tongue.
Okay.
Uh-huh.
And then I speak English,
Mm-hmm.
But when you went back to Nigeria, did you have the, when you went,
which is... Now I speak Swahili.
Oh, can we hear
now you speak Swahili?
Yeah, but don't test me,
a little bit?
Okay. So when you,
because then I'll have to sing Yanje, featuring
yeah.
Yeah,
Ommy Dimpoz.
Ommy Dimpoz featuring
Yes,
Ommy Dimpoz, yeah.
Seyi Shay.
yes.
Yeah, and then yesterday I recorded a new song as well, two new songs with Harmonize,
Na ndio swali ambalo lilikuwa linafuata pia.
Okay.
Oh, okay.
and he in Swahili.
In Swahili? Oh!
Wow, that's great.
Okay, so you, unaongea Kiswahili.
Swahili.
Unaongea Kiswahili, si ndio?
No, you're not yet. I'm not perfect yet.
But nikisema mambo, nikisema mambo, nikisema mambo.
Asante, asante. Mambo.
So let's say poa.
Poa, that's it.
Yes.
Yes, I remember now.
See?
Okay, amesema anazungumza Kiswahili lakini sio perfect.
Poa. No. This is not, no. Don't start, oh, I beg.
Not perfect.
So say so. Mm-hmm.
Alikutana vipi na Ommy Dimpoz?
So
Okay.
Ulikutana vipi Ommy Dimpoz?
how did you meet with the Ommy Dimpoz?
Good question. Actually, Ommy Dimpoz, I like his music because we hear some East African music in Nigeria, right?
Mm-hmm.
Some Tanzanian, especially Tanzanian music in Nigeria.
Yes. Mm-hmm.
Not so much anywhere else in East Africa, but I mean, and I like his music, he liked my music, and then an agent of mine, a PR person of mine in Kenya, funnily enough, said, hey, you know, Ommy Dimpoz, I'm here with him, he likes your music. I said, oh, I like it. So she connected us together.
Oh, so
Okay.
Wow.
And then,
The chemistry in that video was
it's mad, am I?
good. And the
amazing.
Because, yeah,
Swahili she sing it was good.
You really sold it like, yeah.
how he, I told you, I said, no, honestly, guys, I'm not deceitful. I'm trying to learn Swahili.
Swahili.
Yeah? So give me till December.
Yeah.
Trust me, you give me till December,
Ah, we give it to December.
But you have to come back to
Yes.
when I come
learn
Mm-hmm.
back,
it because you cannot learn it in Nigeria. You have to come back to learn it here.
of course. But guess what?
Mm-hmm.
Yesterday, when we were writing the song and you know, I made him, unlike with Ommy Dimpoz, he just gave me the Swahili words.
Yeah.
Mm-hmm.
That's it. I didn't even ask him, what does it mean?
Mm-hmm.
I just loved the melody. So, but with Harmonize, every word, English. We did the English because I said, I'm not going to be caught next time in an interview. Somebody asked me, what are you saying? And I'm like,
Saying, I don't know.
I don't know what it is. I don't know. I just, yeah.
I love you. I love you.
All right. So you talked about your album, your first album, What You Learned, that you're not going to do it again, put a lot of songs in one album.
Yeah.
No.
But Chris Brown, his last album had like more than like 40 songs, right?
40 something. Yeah.
And it did very well. So what?
You know he has money, Sha. So that one.
But there must be a strategy there that we could use so that we get there to where Chris Brown is.
Mm-hmm.
Yeah, I feel like with Chris Brown, you know, it is a lot of things. Maybe it was the politics, maybe his record label, maybe, you know, he's rich, really rich, and he can shoot a video for every song if he wants to.
Yeah.
And nowadays, like, if you make an album, you're expected to shoot a video for every song, right? Or more, most of the songs, because that is when it's really a single, right?
Mm, oh.
If you don't shoot a video to a song, it's just audio, right?
Yeah.
And that's it. But once you shoot a video to a song, it makes it officially a single, in our culture anyway, right? So if you can't shoot a video, right, to all the songs, don't bother, right? You know, if you can make 5 songs, shoot 5 videos, it's okay. You understand?
Yeah.
And there's so much music now coming out. And I feel like ultimately, Chris Brown just has a lot of money. Yeah.
So we can do what.
So let's talk about Lara and the Beats.
Right. Yes.
We know you are a singer, songwriter. So how did you know that I can act, and how did you get the deal of that movie?
So Lara and the, yeah.
And also tell us the role of Lara in that movie.
Okay. So Lara and the Beat is a movie of a coming of age movie, actually. It's about two sisters that were very rich.
Okay.
They had very wealthy parents, and the parents died. And they owned these big media companies. But when the parents died, they gave the control to the uncle. And the uncle squandered all the money and then left the girls broke,
Oh.
Okay.
right? This is how the movie starts. And then you see the journey with the sisters and how they have to move from a rich part of Lagos to the poorest part of Lagos, and they have to survive and they have to follow their dreams, which is Lara's dream is to be a singer. That's why I was casted, because I'm a singer.
Yeah.
So I've never acted before, only in school, high school, in the theater play. But this was a movie, and the movie was shot by Tosin Coker and his team, who flew in from Los Angeles. And it was a very great team. The DOP shot Blade Runner. So you can tell that the quality and the vision there was there. And I did my best, and now we've won all these awards. We've won the Canadian Film Festival, the SAF Film Festival. Now we're up for Best Actress and Best Movie at the British Urban Film Festival on the 1st of September.
Wow.
So maybe when I put the mic down, I will be an actress.
Ah,
Maybe.
Congratulations, congratulations,
Thank you, thank you, thank you.
maybe you're not gonna.
congratulations.
Why? You're not gonna continue being an actress.
Huh?
You're not.
Not for now, because let me tell you, it was so hard for me because I didn't go to school for acting, and I don't know really, filming that movie, I didn't really know what I was doing. Everybody just liked it by luck, right? Because for me, I had to be a spoilt, rich girl, and then be a poor girl, and then become nice, and then, so it was like really emotional for me, and it took a lot of time from my singing. I missed so many shows. I missed so many interviews. I lost so much money.
Oh.
However, I was really, really grateful. I'm really grateful for the experience because now I'm like nominated for Best Actress, da, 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 da.
Okay. Yeah. So yeah.
Back to the music, back to the music.
And I watched it on the airplane.
Ah, really?
Your movie.
Yes.
Your movie.
Wow.
Your movie.
Lara and the Beat is on the airplane.
Yeah.
Yeah, so make sure you check it out.
Okay. All right. So huyu ni Seyi Shay. So sisi tunaitamka Seyi Shay, but it's Seyi Shay. Anatokea Nigeria na nadhani wote mnamfahamu. Vingi ambavyo ameviongea hapa, na yeye ameongea kuhusiana na safari yake ya mziki, lakini pia ameongea kwamba yeye ndio mwanamuziki wa kwanza mwanamke kupata deal ya Universal. Kwa hiyo then alipopata hiyo deal hawakujua nini wafanye nayo. Kwa hiyo akakaa nayo muda mrefu, lakini baadaye akaendelea kufanya muziki peke yake na amefanya muziki na Patoranking, amefanya muziki na Wizkid, lakini pia kitu kingine anachosema ambacho amejifunza alipotoa albamu yake ya kwanza, aliweka nyimbo nyingi sana kwenye albamu yake. Kwa hiyo amesema kwamba hiyo hatafanya tena. Sasa hivi watu wengi wanatoa EP. Kama mliona Jumamosi, Vanessa Mdee alitoa EP yake The Expensive. Kwa hiyo wanamuziki wengi sasa hivi wanatoa EP, lakini vingine vingi ambavyo ameongelea ni movie ambayo amefanya. Ameelezea hapa, yeye ni movie yake ya kwanza kufanya, alikuwa nadhani kama anaweza kuact, lakini ameweza kuact na ameshinda awards, wameshinda awards nyingi sana, na in the future anafikiria tena pia kufanya movie nyingine labda baadaye akistaafu, anasema akishamaliza kufanya muziki. Seyi, let's talk about the controversy around The Lion King.
Yes.
At least here in East Africa, among the musicians in East Africa, because in the Beyonce's album, there are a lot of Nigerian musicians, and The Lion King is set in Serengeti, which is in Tanzania and Kenya. And some of the Tanzanian and Kenyan musicians, or people in general, were kind of appalled that there are not any artists from East Africa involved in the album. What is your take on that?
You know what? I don't know what to say because I wasn't on the album. Right?
Yeah.
I should have been on the album.
Yeah, for real.
Yeah, you should have been in the album.
Because I would have blown that shit up.
Yeah. Yeah.
See?
Oh!
You know what? Let me tell you, you're right. I believe that, whoever A&R'd that album probably was looking more about the popularity, okay, of the artists rather than the music or the message.
Yeah.
You understand?
Yeah.
And it's just strategy at the end of the day.
Yeah.
So you can't be mad about it, but also at the end of the day, it's a lesson, right? Because Nigerians have a vicious way of being, not vicious in a bad way.
Yeah.
We have like this, we are so relentless and aggressive with our push for our music.
Aggressive. Yeah. Yes. Yeah.
And the only reason why Afrobeat has become part of popular culture now all over the world is because of the way we push our music, you know?
Yeah.
And we have a sound and we have an identity. And I feel like even though Bongo is East African identity and sound, I feel like it needs to be pushed more and it needs to be owned more, which is why I'm so happy with what Harmonize and Diamond Platnumz and those guys are doing, because those guys are really pioneering the sound
Yeah.
Sound.
from East Africa. And I feel like next, it's East Africa is next, for sure, like for sure. But I feel like if they were more as aggressive as we were, it would be a different story for this Lion King album, for sure.
Yeah. We'll get there.
We'll definitely get there.
We'll get there.
But like I said, I mean, hey guys, look, maybe I'm even Tanzanian in my blood, because I wasn't on the album.
Yeah.
I wasn't on the album, but I'm not mad. It's just a lesson for everybody. Yeah?
So, okay, who did you look up to in the music industry?
Definitely Whitney Houston.
Oh,
Definitely Michael Jackson.
Okay.
you mentioned them already.
Definitely Beyonce.
Uh-huh.
Because Beyonce, why? Because although, I mean, she's a queen, right?
Mm-hmm.
But more when her dad managed me for 3 years, because I got to see and hear and experience some things that nobody in the world will ever, ever know, right?
Yeah. Yeah.
And it's like jewels. It's like jewels to me, like so, so precious information and lessons and teaching that I will hold forever about how Destiny's Child was raised, how she was raised, and the hard work that she put in and the tenacity. I cannot tell you that woman has been going for more than 20 years. She's been working hard, right?
Yeah, it's true.
Yeah.
And nobody can take it away from her. So I have a personal reason why she is my inspiration, right?
Inspiration. So let's talk about the UN video with the Spice Girls. I love that song. You put such a great message in that song.
Right.
So how did you feel to be the part of that song? Because you talk about ending child marriage, ending violence to girls, and equality to girls.
Yes. Yes. Yes.
How did you feel to be the part of that music, to deliver the message to the society, to empower women? And how does it help you so far in your music career?
Well, the reason I accepted to be in the commercial for the United Nations Global Goals Initiative was because of the message, like you said, right? End child poverty, end child marriage, end unequal pay for women.
Yeah.
And it's like a message that I really believe in because I'm a woman in an industry that suffers some of these discriminations, right? So, and also it's an honor for me because they picked five people from five continents, and they put them in this video, and they put us in a video to do the cover of a Spice Girls song that was so powerful and by girls, and then they put it out to the whole globe.
Yes.
And they played it at the United Nations meeting in 2015, 2016, right? So for me, it's like a very powerful move. It's a power move, right?
Yeah.
Because it means that my brand speaks for something and it stands for something.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And definitely that's what it is.
Okay.
I like.
Vitu vikubwa ambavyo ameongea pia ni kuwa managed na baba yake Beyonce, Matthew Knowles, ambaye amesema kwamba amejifunza vitu vingi sana kuwa managed na mtu kama huyo ambaye ni ame manage watu wakubwa sana kwenye industry. Ukiongelea Beyonce, of course, ni kila mtu anamfahamu by now. So kuwa managed na baba yake kwake yeye imemsaidia sana na imemfundisha vitu vingi sana. Lakini pia ameongelea controversy ambayo ilikuwepo kwenye Lion King. Amesema kwamba ni kweli anaona kwamba wasanii wa East Africa wangekuwepo, lakini ni kwa sababu wasanii wa Nigeria wao wako very aggressive kwenye kupush kazi zao na wana sound yao wenyewe, wana identity yao wenyewe. Kwa hiyo hiyo imefanya kwamba wawepo kwenye ile album, na kwamba management ya ambayo ilikuwa ina manage Beyonce ikaona kwamba ni vizuri kuweka wasanii wa Nigeria kwenye album kwa sababu hiyo. Lakini pia ame urge wasanii wa East Africa waweze kuwa aggressive zaidi na waweze kupush kazi zao zaidi, na pia watafika huko ambako wanataka kufika. Lakini pia ameongelea project ambayo ameifanya na UN ambayo ilikuwa ni kustopisha watoto wadogo kuolewa kwenye umri mdogo, lakini pia kwenye kuempower wanawake, ambayo anasema amekuwa very honored na privileged kuwa kwenye hiyo project, na yeye alikuwa mmoja wa wanawake wachache ambao walikuwepo kwenye huo wimbo ambao ulitengenezwa, ni wimbo wa Spice Girls, lakini UN wameutengeneza na kuachia kwa dunia nzima kuona ili kuempower wanawake. Tunaenda mapumziko mafupi, bado tuko na Seyi Shay, tutarudi naye.
Kwenye 5 Sports Jumatatu hii.
Hawa ni watu wa Yanga tu,
Pesa ipo, bwana, ari tunayo, wachezaji wazuri tunao wa kupambana.
na wanafuata taratibu za Simba, ni watu wa Yanga.
Kwa hiyo hatuna wasiwasi wowote.
The fight. Max, I'm going to stop it. No. Max, you're getting hit too much.
Kwa hayo na mengine mengi, usikose kutazama 5 Sports Jumatatu saa 3:30 usiku, EATV pekee.
Usipitwe na movie kali tulizokuandalia mwezi huu wa saba ambazo ni Naomi,
Haiwezekani sasa anatutia aibu, anakuja kuchukua mwanaume anamuingiza humu humu ndani.
Haiba ya Moyo,
Pata furaha kwa muda mfupi tu, lakini muda mwingi ni huzuni na majonzi.
Singeli, Mgeni wa Ajabu,
Mwisho wa maisha yako na ndio mwisho wa kufuatilia maisha kwangu mimi. Ushanielewa?
Sauti ya Moyo,
Deus. Deus. Umekuja ofisini namna hii?
Talaka, Damu Chafu, Nyayo Zangu na Ubaya.
Mume ana meno mwanangu, mume anauma.
Ni kila Jumatano na Jumapili, EATV pekee.
Welcome back. Hii ni DADAZ ya EastAfricaTV. Mwanne yuko busy anamfundisha Seyi Shay kuongea Kiswahili. Kwa hiyo ndio hicho ambacho mnaona kinaendelea, lakini bado tunaendelea na interview. Kumbuka kwamba unaweza kutuangalia live kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV, lakini Facebook page ya EastAfricaTV ambayo ni facebook.com/eatv.tv na EastAfricaTV. Seyi, So you've been here for like how 3 days?
Yes, girl.
Is it 3 days?
I've been here for 3 days now, yes.
Yes. So have you had fun? What have you been doing for 3 days?
I've had mad fun. I came here 3 days ago.
Yes, you came on Saturday and I didn't even see you. That's how busy you've been.
Yeah, because I flew straight to Mwanza for the Wasafi Festival,
Yeah.
Okay.
and I performed with Harmonize. Our song that we have out now currently, it's called Koma Roll, which means let it roll. We are talking about the booty and the body.
Oh. Mm.
Let it roll, let the body roll. So basically it's like it's a song, and Harmonize jumped on it because it sounded like Afrobeat bongo, right?
Okay. Yeah.
And if you listen to it, it's out now on YouTube and on all the streaming platforms. You may agree that
Okay, now let's talk about
Shay, I like to know your future expectation.
for my music?
Yes.
Well, to be honest with you, near future, it's going to be very awesome because I'm releasing a series of songs featuring international
Okay.
international artists.
acts, yeah, global acts.
Okay.
And then,
Like future
Can you mention them?
Oh, is it a secret for now?
No, it's a secret.
is it a secret?
It's a surprise.
surprise. Secret.
Yeah, why?
I have to speak to my management about it. But I've shot some videos with them and recorded the music, and everything is ready.
Okay.
But this time business has to be right, so that we don't just put out music without any strategy or you know.
Okay.
So, but so in the near future, some music is coming out within the next few weeks with the international artists, and I hope that you guys get to play.
Yeah.
I think you will, because
Of course, we play all your music.
women support women. Thank you, baby girl.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Thank you. And then I want to tour the whole of Africa first.
Okay.
Okay.
Just me and my band.
So far we saw you done some music with, I mean, male artists in Tanzania. So have you looked up to work with a female artist here in Tanzania?
Of course I have. I have a song called Love You Scatter with Vanessa Mdee.
Love You Scatter.
Wow, I can't wait for that.
Is it out?
It's out on my last EP, but the video has not been shot because her schedule, my schedule, missing each other all the time.
Oh. Mm-hmm.
But it's going to be done. It's going to be done. Maybe, hopefully this year, for sure.
Okay, so young girls are looking up to you, and not only young girls, even boys. For artists or young girls and boys who want to come in the music business and thinking of it as a hobby, what can you tell them how to think of music as a business rather than just a hobby, something that you can be famous or What can you tell them?
I think it's really good to think of music as a hobby, and hopefully you always keep that in your head, like, oh, it's my hobby, it's my hobby, because hobby is something you love to do, yeah? And when you love to do something, you're surely going to be successful in it, right? However, if you want to take it seriously and become famous and become rich from it, you need to get people that love their hobby, which is business, right? If their hobby is business, then you need to find somebody that can do the business for your music, and then you come together and you get it going.
But and then on top of that, you told me about when you came to Nigeria and then your management or your manager, the people that you're finding to manage your business, your music business, weren't as good. Yes, yes.
Necessarily the best, yeah.
So how do you really like find good people to manage your career?
There's a lot of trial and error. I mean, I've had about 4 or 5 different managers in the 5-6 years I've been in Nigeria.
Wow.
Wow. So it's really hard because you have to try out people, because at the end of the day, some people are going to get your vision, some people are not going to get your vision. And if you don't go through the bad ones, you don't know who the good ones are when you meet them. So for me, I've been lucky enough to work with good people, but not necessarily the right people.
Okay.
Yeah. So my first manager in Nigeria was actually my best one. She was my best friend then. Yeah.
Oh.
And it was good for me at that time because she supported me and stood with me and tried to sell my dream because we were best friends. She knew everything, but she was not educated in the music business, right? But she took me far enough to where I needed to now move on, right? And then everybody came for what they could give at the time. But now I'm at this stage of my career where I have a long list of songs, I have a brand to maintain, and I'm going international, and Afrobeats is international, and it's a bigger playing field.
Yeah.
Now I need a big ball, big boys, big boys and girls.
Yeah, okay.
You understand?
All right.
Big boys and girls. So, yeah.
Vitu. Oh, you yeah, okay.
So that's it. So basically, you got to just go through several things and several stages before you meet the right people.
Right one, yes.
Try and error. Vitu ambavyo ameongea vikubwa sana. Ametoa ushauri kwa wasichana na wavulana ambao wanataka kufanya mziki, waichukulie mziki, yes, ni hobby, lakini pia inabidi uifikirie zaidi kama unataka kuwa maarufu, unataka kwa pesa, unataka kuendesha maisha yako, lazima ufikirie mziki kama biashara. Na pia jaribu kupata watu ambao wanaweza wakakusaidia kufikisha biashara yako ya mziki mbali. Na sio lazima unaweza ukapata watu wazuri hapo hapo. Kwa hiyo unaweza ukajaribu, ukashindwa, jaribu tena, ushindwe, jaribu tena, mpaka utakapoweza kupata watu ambao wanaweza wakakufikisha career yako ya mziki pale ambapo unataka kufanya. Lakini pia amesema ana nyimbo ambayo alifanya na Vanessa Mdee ambayo inaitwa Love Scatter, ila bado video haijafanyika, so soon video tunategemea itafanyika na itatoka na kwa kila mtu ataiona.
Na pia ameelezea matarajio yake ya baadaye kwamba anatarajia kutoa albamu nyingine zaidi na atashirikisha wasanii wakubwa kabisa na anatua.
Sheshe. Yes. Ambao hajawataja.
Yes, na ambao amesema siri yake, lakini pia anatua.
Yes, ana.
Atakuja kufanya tour Afrika. Tuimbie kidogo.
Okay, sing a little bit for us.
Burudani.
Sing a little. Not a little, sing for us.
Okay.
Please.
Which one, right now or the new song?
Please. The new one there with the Runtown.
With Runtown.
Yes.
Okay. Put me to work all day. You put me to work all night. Nobody can do it better. You make me feel alright. Anything you want to do, I'm down with you. Anytime, any day. Omo, I go show face, 'cause you're sweeter than honey.
Wow.
Baby, you deserve a trophy. This kind of thing gon' make me marry you. As long as you don't treat me funny.
Hey.
Give me love, oh, give me love, oh, give me love.
Hey.
Give me love, oh, give me love, oh, give me love. Do you know the chorus?
Sing.
Sing now.
I don't know.
Give me love, oh, baby, give me, make I come down. Give me love, oh, 'cause I really need it right now. Oh, baby, yeah. Give me love, oh, baby, give me, make I come down.
Uh-huh.
Give me love, oh, 'cause I really need it right now.
Go, girl.
Okay, Shay, thank you so much for coming to the show. Wish we could have you
Thank you.
Thank you
forever,
I
very, very
but
know, right?
much.
we have to go. So, and then I like your T-shirt.
Okay, no. Thank you so much.
We'll talk.
I love your pants.
We'll talk.
Bye bye.
Bye bye.
I will teach you Swahili language.
Yes, please. Yes, please. So to say bye bye now is
Tushukuru.
Kwa heri.
Kwaheri.
Kwaheri. Kwaheri.
Kwaheri guys.
Asante.
Asanteni. Kwaheri.
Asante.
Bye.
Kwaheri.